Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena katika jioni ya leo. Niendelee kuwashukuru kwa mahudhurio, niendelee kuwashukuru kwa mkesha. Hii inaonyesha kwamba tunamhitaji Mungu na Mungu wetu ni mwaminifu. Amekuwa pamoja nasi usiku. Tumelala ile asubuhi saa 11 akatuwezesha tena kuamka mapema. Tumeenda msibani, na nilikuwa sitegemei kwamba ule msiba ni mkubwa vile, lakini nimekuta kumbe msiba ulikuwa ni mkubwa. Lakini tunamshukuru Mungu hayo tuliyoyafanya, jina lake litatukuzwa, kwa maana kazi yetu ni kusema, Roho Mtakatifu kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe katika maombi ya leo. Ninaomba sasa nikupitishe moja kwa moja katika muhtasari wa somo lililopita ambalo lilikuwa ni somo la jana. Na jana tumejifunza habari ya kujitoa. Itoe miili yenu iwe dhabihu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kwa lugha nyingine, usikubali kile ambacho Mungu amekielekeza kifanywe kwa muda wake, alafu shetani akuwekee kitu kingine hapo katikati ambacho kinakuzuia wewe kutenda kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapokubali kujitoa kwa Mungu kwa kujisalimisha 100%, hautaweza kukataa agizo lake hata moja. Hautaweza kujenga swali katika agizo lake hata moja. Sioni mahali ambapo Ibrahimu ambaye anaitwa rafiki wa Mungu na mzee wa imani akibishana na Mungu. Ila tunamuona Musa anajaribu kubishana na Mungu akashindwa. Kwa hiyo tunachopaswa kukielewa ni kwamba unapofikia hatua maslahi yako yakagongana na maagizo ya Mungu, weka maslahi yako pembeni, nenda katimize agizo la Mungu, kwa sababu Mungu yuko juu kuliko wewe. Mungu ndiye aliyekuumba, na hata hivyo hukutuma maombi ya kuzaliwa. Mungu ametoa neema ambayo neema hiyo sasa watu wanaitafsiri tofauti. Neema ukisoma katika kitabu cha Great Controversy anasema ule uadui ambao Mungu aliuweka pale ambapo Adamu na Hawa walimkosea Mungu, uadui huo ukisoma Pambano Kuu linasema ndio neema, kwamba shetani alifanikiwa kuwadanganya wale wanadamu wa kwanza, akamdanganya akala lile tunda, akampelekea na mumewe, akafanikiwa kuondoa urafiki wao na Mungu, akawafanya kuwa rafiki. Na Mungu alivyokuja akaona wamekuwa rafiki wa shetani na wamekimbia katika bustani, Mungu akatafuta kuwarejesha, na kulikuwa hakuna njia nyingine ya kuwarejesha zaidi ya kuvunja urafiki kati ya mwanadamu na shetani na kutengeneza urafiki kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio maana Mungu anaweka uadui kati yetu sisi na shetani na analeta urafiki kati yetu na yeye. Ndio maana katika hatua zote unaelewa kabisa Yesu aliwaita wanafunzi kuwa marafiki zake. Anasema siwaiti tena watumwa, lakini ninawaita marafiki zangu. Na Yesu akawaambia, nimewaeleza yote ambayo yako nyumbani kwa Baba yangu. Sasa ukiwa na rafiki mwandani hawezi kukuomba kitu ukamnyima. Ukiwa rafiki mwandani hawezi kukuambia ufanye jambo lolote ukashindwa. Inakuwaje sasa kwa Mungu tunashindwa kutekeleza maagizo aliyotupa? Ni kwa sababu tumekaa mguu mmoja nje na mguu mmoja ndani. Na jana tulijifunza watu wa namna hii wanaitwa watu wa mwilini. Na Paulo anakuja anaongea nao, anasema ninaongea na ninyi kama watu wa mwilini ili mbadilike muwe watu wa rohoni. Mhubiri Henry T. Blackaby anaandika, Roho atakamilisha mengi zaidi ndani ya miezi 6 kupitia watu waliojitoa kwake kuliko tunavyoweza kukamilisha kwa nguvu na hekima yetu wenyewe kwa miaka 6.
Lakini laiti kama tungekubali Roho Mtakatifu awe mwongozaji. Na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, hakuna mtu hapa ambaye hana Roho Mtakatifu. Ungekuwa huna Roho Mtakatifu usingekanyaga hapa. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuleta hapa na bado anaendelea kutengeneza maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye anayekujulisha yote ambayo unapaswa kuyafanya ili uondokane na dhambi. Roho Mtakatifu ndiye anayekukumbusha yote ambayo ulishahubiriwa na kufundishwa na kusoma katika Biblia ili uyatende. Shida ni kwamba pale ambapo Roho anakufundisha, kuna mlango mwingine katika sikio lingine, sauti nyingine inakuogopesha na ukatisha tamaa, inakuambia huwezi. Ukitoa zaka na sadaka pesa itaisha. Ukitoa zaka na sadaka hutaweza kulipia karo ya mwanafunzi. Ukitoa zaka na sadaka hautaweza, hautaweza, hautaweza. Na wewe unaisikiliza hii kuliko kuisikiliza Roho Mtakatifu. Hebu utoke hapo umekamilika na umesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kuwa ni muhimu kuomba kwa ajili ya uamsho, lakini hatuwezi kuachia hapo. Ninakualika kuchukua hatua muhimu za kupata uzoefu halisi wa uamsho binafsi, sio uamsho wa watu wawili. Yaani usitegemea hapa wewe umekuja eti uamke wewe na mume wako amke. Kila mmoja anaamka kivyake. Kwa hiyo usije ukategemea wokovu wa jumla, haupo. Kila nafsi itajipigania yenyewe. Na ndio maana tunasema tunahitaji uamsho binafsi. Kwa mibaraka ya Mungu, maisha yako yanaweza kuwa na nguvu zaidi na makamilifu kuliko ilivyowahi kuwapo hapo kabla. Nyumba yako na kanisa lako pia linaweza kupata uzoefu wa maisha mapya. Lakini jana tumejifunza, napitia tu muhtasari, kwamba katika jamii ya wanadamu kuna makundi matatu tu. Unaweza ukaeleza mambo mengi, lakini makundi yako matatu. Kundi la kwanza ni mtu wa asili, kundi la pili ni mtu wa rohoni, na kundi la tatu ni mtu wa mwilini. Na jana tulipewa changamoto ya kujiuliza, wewe ni mtu wa rohoni au wewe ni mtu wa mwilini? Mtu wa asili katika kupita anaishi ulimwenguni, lakini bado hana uhusiano na Mungu. Kwa hiyo hawa tulisema ni wale watu ambao hawana mpango, ukuti anaabudu katika kanisa lolote, huyo yupo tu. Kwa waganga wa kienyeji ndio mteja wa kwanza. Watu wa namna hii wanaitwa ni watu wa asili, kwa sababu hawana hata lepe moja la kuwasababisha waweze kupata uongozi wa Roho Mtakatifu. Watu wa namna hii inahitaji nguvu nyingi na maombi mengi kuweza kuwabadilisha. Lakini tuliambiwa jana kwamba washiriki wa kanisa, kama vile tulivyo hapa Moshi Central, washiriki wa kanisa wako katika haya makundi mawili yaliyobaki. Kwa hiyo hapa sasa mjigawanye, lakini hamjigawanyi. Wewe mwenyewe inama ufikirie kwa kichwa chako, hivi kweli mimi ni wa mwilini au ni wa rohoni? Ikiwa jukumu la Mungu linakuja alafu linagongana na maslahi yako, alafu ukaenda kutekeleza yale maslahi yako, wewe ni mtu wa mwilini, kwa sababu inaonekana unapoingia kwenye changamoto Mungu unamweka pembeni kwanza kidogo ili ufanye jambo lako. Lakini kukiwa hakuna changamoto, hapo Mungu ndio anakuwa rafiki. Na wakati tunaambiwa tuwe na Mungu katika wakati wa shida na wakati wa raha, tumtumikie Mungu katika nyakati zote. Mnamkumbuka mke wa Ayubu ambaye baada ya kuona changamoto imekuwa kubwa sana kwa mmewe, akamwambia mmewe, ni bora tu mtukane Mungu, kwa sababu zamani ulikuwa ukimtukana Mungu lazima upigwe. Akasema ni bora umtukane Mungu ukafe. Lakini Ayubu anamwambia, we mama, tuko katika ulimwengu wa dhambi. Je, tutegemee tu mema, tusitegemee na mabaya katika ulimwengu huu? Na hivyo sasa mtu wa mwilini, pale ambapo maslahi yake yanapoguswa na huduma ya Mungu, ukaona anamwacha Mungu anaenda huko kwenye maslahi, huyo ni shida. Kwa hiyo mtu wa mwilini anakuja kanisani, lakini akiguswa anamwacha Mungu, anaenda kufanya kwanza ya kwake, alafu baadaye anarudi. Jichunguze mapema kwamba uko kundi gani, na hebu ufanya kujitathmini. Swali la changamoto tuliliona jana, tukiweka akilini kwamba tunataka kutazama maisha yetu wenyewe na si maisha ya wengine. Je, wewe ni mtu wa aina gani? Mtu wa asili tumeona kwamba hana uhusiano na Mungu, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Lakini mtu wa rohoni ana uhusiano mkamilifu na halisi na Mungu.
Anaisikiliza sauti ya Mungu kuliko sauti nyingine, na ndio maana kwake anasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Tunapokuwa wa kiroho tunakuwa na nia ya Kristo, sio nia nyingine. Kwa hiyo mtu wa namna hii maslahi yake yakigongana hawezi kuingia katika sehemu nyingine. Mtu wa mwilini ana uhusiano wenye hofu, lakini hofu yake imegawanywa. Pale ambapo anaguswa, basi anakwenda kutatua changamoto zake kwanza kuliko kwenda kwa Mungu. Lakini mambo yakishanyooka anarudi kanisani. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Mtu wa tabia mwilini ni mtoto mchanga. Nimekuwa nikitembea na mfululizo pia wa mambo 9 ambayo yanasababisha maombi yako yajibiwe, na hili lililoko hapa ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tulijifunza kumtoa Isaka, kumtoa Samueli wa Bwana, na tukaona kwamba wale wote wanaokula zaka na sadaka wasitegemee kujibiwa maombi yao kwa sababu wanakwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo kaza buti, uma meno, utoe zaka ya Bwana. Na mbili pia tukaona katika sababu ya pili kumtoa Isaka kwa Bwana. Mungu anafika mahali anakuambia sasa nahitaji sadaka ili kazi yangu iweze kwenda. Kwa maana Yesu alitoa sadaka, Yesu alikuwa dhabihu, lakini hatuwezi sisi kuwa dhabihu, bali tunatoa vile vilivyopo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wengine wamwamini Yesu, kwa sababu ndio utume tulioitiwa. Kwa hiyo unapobana sadaka ni kana kwamba unamwambia Yesu, nakubali tu kwamba kanisa lipo, lakini mimi siamini kwamba wewe ulimwaga damu yako ukaniokoa. Ni kukataa kafara ya Yesu. Na hilo ndio tatizo kubwa kwa watumishi wa serikali. Wanakataa kafara ya Yesu. Wakulima hawana shida kwenye swala la sadaka. Wafanyabiashara na watumishi wa serikali au watumishi ambao wameajiriwa kwenye makampuni wana shida sana katika hilo eneo, na ninawaombea Mungu awafungue ili waachane na hiyo shida. Mkulima yeye akivuna anakuambia kabisa ametenga 2 ya 10. Akivuna magunia 10 anatumia mawili anaweka hapo, alafu hayo 8 anakuwa ya kwake. Shida ambayo nimeifanyia utafiti nikaigundua ni pale ambapo mtu anapokuwa na pato kubwa, anapokuwa na mshahara mkubwa, anaona kutoa shilingi 200,000 iende kanisani ni shida kubwa sana. Lakini kimsingi baada ya muda ukija kuangalia hiyo 200,000 ulichoifanyia hakionekani. Ndio maana Bwana anasema tukiweka tunaweka katika mifuko iliyotoboka. Na mtu ambaye sasa haitambui kafara ya Yesu Kristo, mtu ambaye haitambui sadaka ya Yesu Kristo, huyo hawezi kumwendea Yesu ili Yesu aweze kumsikia. Kwa hiyo unaweza ukafikiri anakusikia, kumbe hakusikii. Ninachokusihi katika siku ya leo, heshimu sana kile Mungu alichokichagua kuwa ni cha kwake kama zaka. Heshimu kile Mungu anachohitaji umtolee kama sadaka. Kwa Mungu unaweza ukawa umemdharau. Kumbuka alimwambia Eli, wanao wananidharau kwa sababu wanaikanyaga dhabihu yangu, na akasema watakufa. Na kweli wale watoto walikufa, Hofni na Phineas. Zaka ilitolewa kilema, lakini sadaka ilitolewa iliyokamilika. Sasa tatizo tumegeuza kibao, na hii itatukosti sana, kwamba sasa tunatoa zaka iliyokamilika, sadaka tunatoa kilema. Mfumo wa Biblia, zaka ilikuwa ikija kilema hakuna shida, lakini sadaka ya kilema ilikuwa ipokelewi. Mfumo wetu tunaleta zaka kilema na nyingine sio kilema, lakini kwenye sadaka ndio tunaleta yule mlemavu asiyefaa, kwa sababu hakuna uwiano kati ya milioni 6, milioni 5 na milioni 1. Hakuna uwiano. Ni waombe, kwa kuwa tumekubali kuamka, kwa kuwa tumekubali kubadilika, tukubali kubadilika kweli kweli.